Hii ni Wasafi Media na leo ni Septemba 13 ya mwaka 2021. Kumbuka kwamba mkoa wa Mbeya upo kukimbiza mwenge na hizi ni mbio maalum za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2021. Na leo ni zamu ya wilaya ya Kyela. Tunakumbuka jana ulikuwa katika wilaya ya Rungwe. Hapa Kyela, moja ya miradi ambao mwenge huu umetembelea ni katika mradi wa maji wa Mababu hapa wilayani Kyela. Kwa wale wenye kumbukumbu nzuri, huu mradi wa maji wa Mababu ndio ambao mkuu wa mkoa alitoa masaa 24 kufutwa kazi kwa mtendaji wa kijiji cha Mababu pamoja na mwenyekiti wake ambao walikuwa wanatumiwa kuhujumu miundombinu ya mradi huu. Huu ni mradi endelevu ambao leo hii ametembelea kuangazia, kwa sababu ni mradi ambao ulianza muda mrefu na maji yakiwa yanaendelea kutoka. Lakini mradi huu unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi huu, ambako hali hiyo imemfanya kiongozi wa kitaifa wa mbio hizi maalum za Mwenge wa Uhuru, huyu ni Luteni Josephine Mwambashi, kutoa maagizo kuhakikisha kwamba wale wanaosimamia hapa, nazungumzia wakala wa maji safi na maji taka vijijini, hawa ni RUWASA, kwamba wanaweza kukamilisha mradi huu kwa wakati ifikapo mwisho mwa mwezi huu. Haya maagizo yamepokelewa Wizara ya Maji na Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Mary Prisca Mahundi, ambaye amesema kama wizara wao watafanyia kazi hilo na wamepokea maelekezo ya mbio maalum za Mwenge wa Uhuru. Naitwa Enoki Simon na hii ni Wasafi Media. Tuko hapa kuhakikisha taarifa zote kali kutoka katika mbio maalum za Mwenge wa Uhuru 2021 kutoka mkoani Mbeya zinakufikia.
Hivyo nipende tu kusema kwamba Mwenge huu wa Uhuru umeendelea kutupa hamasa kwa sababu tumeweza kushauriana mambo mengi. Mkimbiza mbio za Mwenge wa Kitaifa Luteni Mwambashi ameweza kuagiza kuona mradi huu unakamilika na kuendelea kutoa huduma kiukamilifu kufikia mwisho wa mwezi wa 10. Na commitment hii sisi kama wizara tumeipokea, na wenzetu wa RUWASA kwa maana ya wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini wataendelea kuwajibika kuhakikisha kwamba maagizo ya kiongozi wa mbio maalum za Mwenge Kitaifa Luteni Mwambashi zinaweza kufanyikiwa na huduma ya maji ikaweza kuwa ya utoshelevu, maji safi na salama bombani. Kwa sasa hivi wananchi wameshaanza kupata huduma, lakini huduma ile kidogo ipo kwa masaa kadhaa, kidogo kuna mgao kwa sababu baadhi ya maeneo maji bado hayajaruhusiwa kuanza kuflow kwenye zile bomba. Hivyo kufikia mwisho wa mwezi huo maji yatatoka na wananchi watapata maji safi ya kutosha katika mabomba yao, na tunatoa wito kwa wananchi kuvuta maji katika makazi yao. Tusitegemee tu sehemu za kuchotea maji. Kwa familia ambayo inampenda mama, inapenda watoto, basi baba tunamshawishi, tunamshauri aweze kuvuta maji katika makazi yake.
Mwenge wa Uhuru unaendelea kuagiza tu kwamba mwezi wa 9 mwishoni basi mradi huu ukamilike ili wananchi waanze kupata huduma ya maji ambayo wanaisubiria kwa hamu. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wametoa ahidi watu wa RUWASA kwamba tarehe 30 mwezi wa 9 mradi utakuwa umekamilika kabisa. Kwa hiyo hili lifuatiliwe ili wananchi wapate maji. Sasa hivi wanapata, lakini sio kwa kiwango kile kinachohitajika, ni kwa sababu ujenzi bado unaendelea. Kwa hiyo mradi huu ukamilike ili wananchi wapate maji ipasavyo na wao waendelee kuona kwamba serikali inaendelea kuwajali kwa kuwapatia huduma muhimu. Na Mwenge wa Uhuru umeridhika na uendelevu wa kutekeleza mradi huu.
Mbali na mradi huu wa maji, kiongozi wa kitaifa wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru Luteni Josephine Mwambashi ameweka jiwe la msingi katika ujenzi wa zahanati ya Busale hapa wilayani Kyela, ambapo ametoa maelekezo kwa wilaya ya Kyela kuhakikisha wanatafuta wahandisi washauri katika miradi mbalimbali kutokana na mradi huu wa zahanati kusimamiwa na watendaji pekee.
Tuwapongeze wasimamiaji wa mradi. Tuwaondoe wasiwasi wananchi kwamba niliowapa dhamana ya kusimamia mradi huu wanasimamia vizuri, wanasimamia kwa haki na ni wazalendo kutekeleza mradi huu. Ingawa mapungufu yako machache, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naona injinia wa wilaya hauna hapa. Kwa hiyo utaratibu ufanyike kupata injinia ambaye atakuwa anatoa ushauri na kusimamia mambo mengine ya kiufundi katika utekelezaji wa miradi, kwa sababu inaonekana vitu vyote, kila kitu watendaji ndio wanaosimamia. Kazi za kufanya injinia Hakuna injinia wa kufanya kazi hizo. Kwa hiyo injinia ni tatizo. Sasa kama injinia katika wilaya hakuna, basi na miradi mingine itakuwa na shida, kwa sababu Mwenge wa Uhuru utapita kwenye baadhi ya miradi tu kuyagundua matatizo hayo. Kwa hiyo kama injinia hakuna, ina maana miradi mingine ya kuleta maendeleo usimamiaji wake utakuwa ni mgumu. Kwa hiyo ni bora utaratibu ufanyike kupata injinia professional ambaye atakuwa anasimamia utekelezaji wa miradi katika wilaya, kwa sababu injinia ni mtu muhimu sana, ni lazima atoe ushauri, atest material za kufanyia, za kukamilisha ujenzi na shughuli nyingine, ambavyo hivyo vitu ni muhimu sana katika ujenzi wa miundombinu.